Mm-hmm. Mungu kama amekupatia mdomo kubwa, huo mdomo hajakupatia ati wa kusengenya watu. Huo mdomo sana sana ni wa kuomba. Mungu amekupatia mdomo mrefu, sio wa kulaani watu, lakini ni mdomo wa kuomba. Haleluya! Na pia kuna watu ambao shida zao zinatokana na midomo yao, yaani ni watu wa kunena sana na wanajifunga sana katika maneno ya midomo yao. Sasa pana hadithi fupi ambayo ningependa uione, imeandikwa katika Samueli wa kwanza. Kuna jamaa hapa, shida ambao walipata ilikuja kwa sababu ya mdomo wake. Kama angefunga mdomo angekuwa na shida. Na kuna watu leo wakiwekwa ile gum tape kwa mdomo ama weke tape, maisha yao yatakuwa mazuri. Shida yao ni midomo. So Biblia inasema Samueli wa kwanza sura ya kwanza, ikawa baada ya kufa kwake Saul, hapo Daudi alipokuwa katika kuwaua Waamaleki, naye Daudi amekaa siku mbili katika Siklagi. Hata siku ya tatu ikawa, tazama, akaja mtu. Sasa huyu ni mtu amekuja kutoka kambi ya Saul, ametoka kule kwa uwanja wa vita, in the battlefield. Nguo zake zimeraruliwa, tena ana mavumbi kichwani mwake. Basi ikawa alipofikia Daudi, akaanguka chini akamsujudia. Daudi akamwambia, umetoka wapi wewe? Akamwambia, nimetoka katika kambi ya Israeli. Daudi akamwambia, alikwendaje? Tafadhali uniambie. Akajibu, watu wamekimbia vitani, tena watu wengi wameanguka, wamekufa. Tena Sauli naye na Jonathan mwanawe wamekufa. Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, umejuaje ya kuwa Sauli na Jonathan mwanao amekufa? Yule kijana, maana jamaa alikuwa kijana, aliyempa habari akasema, nilikuwapo kwa nasibu juu ya kilima cha Gilboa, na tazama, Sauli alikuwa ameegemea fumo lake, na tazama, magari ya wapanda farasi wakamfuatia kwa kasi. Naye alipotazama nyuma akaniona, akaniita, nikajibu mimi hapa. Akaniambia, unani wewe? Nikajibu mimi ni Mwameleki. Akaniambia, tafadhali simama karibu nami ukaniue, maana shida imenipata kwa sababu ya roho yangu ingari hai ndani yangu. Basi sasa sikia vile anasema, nikasimama karibu naye nikamua kwa sababu nalijua hakika ya kuwa hawezi kupona baada ya kuanguka. Kisha nikaitoa ile taji iliyokuwa kichwani mwake na kikuku kilichokuwa mikononi mwake, nami nimeileta hapa kwa bwana wangu. Ndipo Daudi jamani, aliposikia akashika nguo zake akazirarua, na kadhalika watu wote waliokuwa pamoja naye wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli, kwa ajili ya Jonathani mwanawe, na kwa ajili ya watu wa Bwana na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka. Naye Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, watoka wapi wewe? Akajibu, mimi ni mwana wa Geri Mwameleki. Daudi akamwambia, jinsi gani haukuogopa kunyosha mkono wako umwangamize masihi wa Bwana? Ndipo Daudi akamwita mmoja wa vijana akamwambia, mwendee ukamwangukie. Basi akampiga hata akafa. Hiyo hadithi imeandikwa Samueli wa kwanza sura ya kwanza kutoka mstari wa kwanza hadi 12. Kijana ametoka vitani, amekimbia. Unajua kuna watu wakisikia habari huwa inachomeka chomeka, inawachoma ni kama sindano, watafika saa ngapi wafikishe ile habari. So kijana anafikiria kwamba akileta hiyo habari ati kwa sababu Sauli alikuwa ni adui wa Daudi, alifikiria kwamba Daudi atapiga makofi, ashangilie, afurahie.
Lakini ukumbuke Daudi alikuwa amepata opportunities nyingi kuwa Saul, lakini hakumuua. Hata kuna wakati Saul alikuwa amelala, Daudi angemshambulia, lakini akasema sitanyosha mkono wangu niweze akumpiga, akumuua ama kumjeruhi mpakwa mafuta wa Bwana. So huyu jamaa kijana Mwamaleki ametoka vitani, amekimbia, amesema ya kwamba nikifikisha hii habari kwa Daudi labda atashangilia, atafurahia. Kuna watu hufurahia kuanguka kwa watu, kuna watu hufurahia shida za watu. Mimi nakuomba mwaka huu usiwe mtu wa kufurahia shida za watu, usifurahie ndoa za watu zikivunjika, usifurahie watu wakifutwa kazi, usifurahie. Jamani, mwimbaji wa wimbo alisema kwamba usifurahie adui wangu wakati nimeanguka, kwa maana labda mimi nimeanguka, kesho ni wewe utakayeanguka. Usifurahie mambo ya mtu yakienda vibaya, usifurahie biashara ya mtu ikiharibika, usifurahie watoto wa mtu wakinywa pombe au wafe. Kuna watu wanasikia wakisikia mtu amekufa wanasema oh, ni vizuri sana wamekufiwa, ndio na wao waweze kuomboleza. Jamani, usiwe mtu wa kufurahia kupata mashida kwa watu, kwa sababu leo itakuwa ni wao, kesho haujui shida wewe itakayokupata. Leo unajua ile ambayo umeona ya mtu, kesho haujui itakuwaje kwako. So huyu jamaa ameona Daudi na Jonathan wamekufa, ameanguka, kisha amekimbia, ameleta habari eh? Hata saa hiyo anafurahia. So nguo zimeraruka, anamwambia Daudi, unajua niliona watu wamekufa, watu wameuawa, na nikaona pia Sauli amejeruhiwa. Akaniita akaniambia, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Mwamaleki. Akaniambia kwamba sasa niue, kwa sababu hakika ninaona ya kwamba sitapona. Kwa hivyo huyu kijana anasema kwamba nikachukua upanga nikamuua, mpaka ile kofia ambayo ilikuwa juu yake na zile silaha zilikuwa mikononi mwake nimezileta, ndio hizi. Hata analeta evidence. Kuna watu hufurahia sana ati akipata evidence ya jambo limetendeka hapo anafurahia sana. Kwa hivyo huyu kijana akasema ya kwamba sasa hata nimeleta ushahidi, kofia ndiyo hii na silaha ndiyo hizi, akazileta. Na so akadhania kwamba kutoka saa hiyo atapewa, atapandishwa mamlaka. Akafikiria kutoka saa hiyo labda atafanywa mmoja wa wanajeshi wa Daudi, ama labda aweze kula katika mezani mwake. Lakini David had a different spirit. Daudi alikuwa ni mtu wa roho tofauti, hakufurahia kuanguka na kufa kwa Saul. Labda kuna mtu unajua kwamba kuna mabaya yamempata. Maybe unajua kwamba amefutwa kazi, amegonjeka. Maybe amegonjeka ugonjwa ambao hatapona. Jamani, usifurahie kupata shida kwa adui wako, maana hujui kesho itakuwaje. Haleluya! Wale ambao wameanguka waombee, wainue. Wale ambao jamii zao zimesambaratika, wale ambao biashara zimesambaratika, wale ambao huduma zao zimesambaratika, wale ambao hata ndoto za kisiasa zao zimedidimia, zimezimika, zimeharibika, waombee, maana hujui kesho itakuwaje. Let me tell you, what happens to other people are a lesson for us, maybe to prepare us. Ha? Kile ambacho kinafanyika kwa wengine ni funzo, labda tujitayarishe, labda tusome, labda ni somo letu la kusoma. Haujui kesho itakuwaje. Labda ni jambo ambalo linakutahadharisha, it warns you, it prepares you, you don't know what is ahead of you. Haujui ni nini ambayo itakuwa mbele zako. Kwa hivyo kijana alipoleta akafikiria kwamba Daudi atashangilia, Daudi afurahie, akadhania kwamba Daudi atapiga makofi aseme hatimaye, kasema kwamba wewe utavalishwa taji, utavalishwa na umekuja na mikufu hiyo, wewe utainuliwa, wewe utarembeshwa, you be coronated, you be decorated. Lakini Daudi alikuwa na roho tofauti. Haleluya! Hakushangilia hiyo, hapana. Hakushangilia kuanguka kwa Saul, hakushangilia mpaka kuanguka kwa Jonathan. Na unajua Jonathan alikuwa ni rafiki wa Daudi sana, na kwa hivyo Daudi hakuomboleza tu kufa kwa Jonathan rafiki yake, mpaka kifo cha baba yake ambaye baba yake Saul alitaka kumua Daudi, lakini Daudi hata wakati ambapo alipata nafasi ya muangamize, hata utakapopata nafasi ya kuangamiza Mtu fulani usimwangamize jamani, muombee, muinue, mwachie Mungu. Saa ingine kuna mambo tunasema kwamba tunayaachia Mungu. Kwa hivyo kijana akafikiria kwamba Daudi atashangilia, lakini Daudi hakushangilia. Kuna watu kile ambacho kinawaharibia ni midomo yao. Kuna watu leo midomo yao ikifungwa watakuwa watu wa shida. Kuna watu leo midomo yao ikiwekwa shindano na iwekwe uzi, kutoka saa hiyo maisha yao yatapanda juu, kwa sababu watu wengi wananaswa na mitego ya midomo yao, mitego ya maneno ya vinywa vyao. Ukijana kama angenyamaza angekufa. Kwa hivyo baada ya hiyo Daudi akamwita bodyguard mmoja wake akasema, mpige muangamize. Akamuuliza, wewe haukuogopa kumjeruhi masihi wa Mungu? Haukuogopa kumjeruhi mteuliwe wa Mungu? Anamwambia ungeogopa kuwa Sauli wewe unasema ya kwamba atiuliwa mfalme, hauogopi? Are you not ashamed? How did you dare to kill the anointed one of the Lord? How did you dare to kill the king? Ha? Akasema ya kwamba kill him, muue, eliminate, muondoe. Akakatwa shingo, akauawa na Daudi wakaomboleza. Biblia inasema ya kwamba siku nzima wakafunga, ha? Fasting ya siku nzima mpaka jioni wamefunga, they are praying kwa sababu ya kuanguka kwa mfalme Saul. Wakaomboleza, wakaomboleza kwa sababu ya nyumba ya Jonathan, nyumba ya Saul, nyumba ya Israeli, wapiganaji wa vita ambao walikufa kule kwenye uwanja wa vita. Leo ninakuombea kwamba Mungu akusaidie kwenye mdomo wako. Kuna watu leo wako jela kwa sababu ya midomo yao. Kuna watu leo hawako kazi kwa sababu ya midomo yao. Kuna watu leo hawawezi wakakaa na familia kwa sababu ya midomo yao. Kuna watu leo hawawezi wakapata wateja biashara kwa sababu ya midomo yao. Kuna watu leo hawezi wakawa na huduma nzuri, hawezi wahubiria watu kwa sababu ya midomo yao. Kuna watu wako kwa shida leo kwa sababu ya midomo yao. Na kuna watu ambao shida yao inatokana na kuchimba mambo ya watu. Hebu nikuambie leo, usiwe mtu wa kuchimba maneno ya watu na utakaa na furaha. Haleluya. Wewe usiwe mtu wa kukimbia. Biblia inasema tusikimbie kuongea haraka. Uwe mwepesi wa kuongea, lakini mtu wa haraka wa kusikia. Na niposa watu ambao tumepewa midomo mikubwa, ni tuombe sana na hiyo midomo na tufanye declaration na hiyo midomo, wala sio masengenyo, wala sio maneno ambayo ni ya kuomba vibaya na kuwatakia wengine mabaya. Mwaka huu na kuombea Mungu akupe siri ya kufunga mdomo unaofungua kuomba na kufanya matangazo ambayo ni mazuri. Mungu, ninakuomba, hatutaingia kwenye mitego, hatutaingia kwenye shida kwa sababu ya midomo yetu. Tusaidie tusiwe watu wa kuongea kwa haraka, lakini tuwe watu ambao wanapima maneno yao. Mungu nisaidie, nisiwe mtu wa kutegwa na maneno ya kinywa changu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Mungu akubariki na uwe na mwaka mpya na Februari ya baraka, neema na ulinzi wa Mungu na afya njema. Mungu akuonekanie na akutimizie mahitaji yako. Asante.